Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Haligani mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, karibu siku ya leo tuende tukaangazie zile habari za michezo ambazo kwa upande mwingine zimeweza kuwa gumzo kubwa na kuweza kutrendi katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania. Kwa hiyo tunakwenda kutazama habari hii ambayo kwa upande mwingine tunakusogezea siku ya leo. Fahamu tunashuhudia msimu wa mwaka 2024-2025 wa mashindano uliweza kutamatika na klabu ya soka Yanga kuweza kuwa mabingwa. Sasa tunaelekea msimu mpya wa mwaka 2025 2026 na tayari karibia vilabu vyote vya ligi kuu ya NBC vimeshaanza maandalizi kuelekea katika msimu huo. Sasa ili mashindano yachezwe nchini Tanzania ikiwamo ligi kuu Tanzania bara, ni lazima kuchezwe kwanza ngao ya jamii, na mara baada ya shindano la ngao ya jamii kumalizika ndipo ufunguzi rasmi wa ligi kuu ya NBC unapokwenda kufanyika. Sasa fahamu tunashuhudia msimu uliomalizika kulikuwa na utaratibu wa ushiriki wa timu nne katika michuano mikubwa ya ngao ya jamii, ambapo msimu uliopita tulishuhudia Simba na Yanga aliweza kukutana katika hatua ya nusu fainali, kwa sababu timu nne zilivyokuwepo, bingwa yani timu iliyokamata namba moja itakwenda kucheza na timu namba tatu, ambapo Simba walikuwa katika nafasi ya tatu. Kwa hiyo Simba na Yanga Sports Club ziliweza kukutana na Simba waliweza kufungwa bao 1-0 katika hiyo ngao ya jamii, na Yanga kwenda fainali na kuweza kutoa kombe hilo la ngao ya jamii. Sasa msimu mpya wa sasa 2025 2026 utaratibu umebadilika. Kwa nini? Fahamu kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF ni kwamba bingwa wa ligi kuu ya NBC atakwenda kukutana na bingwa wa kombe la FA, ambapo msimu uliomalizika ilikuwa ikitambulika kama CRDB Federation Cup. Sasa msimu uliopita bingwa alikuwa ni Yanga Sports Club, ambapo Yanga aliweza kufanikiwa kutoa ubingwa mbele ya klabu ya soka ya Simba. Simba wao walimaliza katika nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu ikikamatwa na Azam, nafasi ya nne ni Singida Black Stars. Sasa kuelekea msimu mpya wa ngao jamii kwenye kombe la FA vile vile Yanga Sports Club waliweza kutoa kombe hilo mbele ya klabu ya soka ya Singida Black Stars kutokea mkoani Singida. Kwa hiyo Yanga ameweza kutoa ubingwa katika kombe la ligi kuu ya NBC sambamba na kombe la FA. Kwa hiyo msimu kwa mujibu wa kanuni ni kwamba mshindi wa FA na mshindi wa ligi kuu ya NBC ndio ambao watakwenda kucheza fainali ya ngao ya jamii. Kwa hiyo hakuna tena ile utaratibu wa kushirikisha timu nne, yani kwamba inachezwa tournament ama inachezwa kama ligi hivi. Kwa hiyo kwa sasa tunaona kwa upande mwingine mshindi wa FA na mshindi wa ligi kuu ya NBC watakwenda kukutana katika fainali ya ngao ya jamii. Kwa hiyo inapigwa mechi moja tu kisha ufunguzi wa ligi unafuatia. Sasa kufuatia hivyo, kwa sababu Yanga ni bingwa kwenye ligi kuu ya NBC msimu uliopita na ni bingwa wa FA, basi lazima ichukuliwe klabu ambayo imeweza kumaliza katika nafasi ya pili katika ligi kuu ya NBC, kwa maana kwamba fainali ya FA msimu, fainali ya kombe la ngao ya jamii msimu wa mwaka 2025 2026 itakwenda kukutana klabu ya soka ya Simba Sports Club na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia katika nafasi ya kwanza amemaliza Yanga, nafasi ya pili amemaliza Simba Sports Club. Kwa hiyo timu hizi mbili zitakwenda kufungua ligi kwa kucheza fainali ya ngao ya jamii. Kwa mujibu wa ratiba, tarehe bado haijaweza kutolewa, lakini ni ndani ya mwezi Septemba, kwa sababu ligi inakwenda kuanza Septemba huko katikati. Kwa hiyo Septemba ndipo tarehe rasmi kwa ajili ya mechi ya fainali ya ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga itakwenda kukutana. Kwa hiyo Yanga na Simba Sports Club wanakwenda kukutana mapema tu kuweza kufungua ligi. Kwa hiyo tunaona kwa sasa maandalizi kwa vilabu vyote yanaendelea. Ukiangalia Simba wapo nchini Misri wakiendelea kujiandaa. Yanga tunaona wameshatoka kucheza mechi nchini Rwanda dhidi ya Rayon Sports, kwa hiyo pia wanajiandaa kuelekea msimu ujao wa mashindano. Kwa ndio hivyo Simba na Yanga Sports Club zinakwenda kukutana mapema tu mwanzoni mwa ligi katika ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Bwana, tuambie kuelekea katika mchezo huu wa ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga Sports Club. Je, kwa upande wako wewe ni klabu gani ambayo itakwenda kuibuka na ushindi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.